Mradi huu ambao tumekuja kutembelea, kwa kweli sote tumejionea kazi imefanyika. Wale ambao tulikuwa tunalijua jengo hili, kazi ambayo imefanywa hata ukiangalia kwa nje, pamoja na kuzingatia masharti ya uhifadhi wa mji mkongwe, kwa kweli wenzetu wamefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana kwa kweli. Najua wamefanya kazi hii chini ya usimamizi, lakini wamefanya kazi hii kwa maelekezo ambayo yanakwenda kukidhi mahitaji ya kuweka sasa makumbusho ya jengo letu hili la mahakama. Wazanzibari wote na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania, ulikuwa ukitaja mahakama Zanzibar wanajua Vuga, lakini leo Vuga itakuwa ni makumbusho ya mahakama. Kutakuwa na vitu vingi vimetajwa hapa na katibu mkuu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamisi Ramadhani Abdallah, lakini na mtendaji mkuu wa mahakama pamoja na timu yao yote ya wataalamu. Kwa kweli mmesimamia jambo zuri na mmefanya kazi kubwa sana. Naamini kuna watu hawajaona thamani ya hili jambo, lakini kadiri siku zinavyokwenda watakuja kujifunza hapa. Kuna vitu vingi ambavyo vina historia ya Zanzibar watavikuta hapa. Kwa kweli kila siku mimi huwa nasema Zanzibar ni kisiwa cha historia. Kama kuna pahala pana historia nyingi basi ni Zanzibar. Mji mkongwe huu kila pahala pana historia. Nilikuwa nawaambia hapa, ukienda pale mbele kuna jumba lile la Tip Tip House. Inawezekana watu hawalijui, lakini lina historia kubwa sana. Kwa hiyo hapa kuna historia nyingi sana, lakini hapa mahakama kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kukupongezeni sana wenzetu wa katiba na sheria, lakini na wenzetu wa mahakama kwa kuamua kulitumia jengo hili kuweka kumbukumbu, yani kama makumbusho ya shughuli za kimahakama hapa Zanzibar. Hili ni jambo kubwa. Wenzetu wanapata fedha nyingi sana kwenye makumbusho. Yaani unapokwenda kuangalia makumbusho huendi bure, kwamba ukifika unafungua mlango unaingia tu. Hapana, kuna utaratibu, unalipa, unaingia, alafu kuna mtu anakuelekeza hapa palikuwa na nini. Hata hicho kijumba alichokizungumza Dr. Haruni hapa, wataalamu watasema kwa nini kilikuweko hichi. Na vitu vingine vimo vingi ambavyo vina historia ya Zanzibar. Naamini vitaelezwa vizuri na vitawekwa katika kumbukumbu nzuri. Mimi kwa kweli nimefarijika sana na mradi huu, na naamini ukikamilika huu mradi, kwa kweli historia ya Zanzibar kwenye eneo hili itakuwa hapa ndo pahala pekee ya kuja kujifunza historia ya Zanzibar, hasa kwenye masuala yale ya kimahakama. Ndugu zangu wananchi, mimi niwashukuru, na Mheshimiwa Waziri, kwa kweli mimi nakushukuru sana. Ulikuwa unaniambia mradi huu unaendelea, mradi huu unaendelea, na mimi nikakuahidi iko siku tutapata nafasi tutakwenda kutembelea. Leo ile siku imefika na tumejionea ndani huko. Kwa kweli mambo yanakwenda vizuri, na mimi niwatake wakandarasi wetu basi wajitahidi mradi ukamilike ili sasa uweze kutumika kama ilivyokusudiwa.